Kwa jina naitwa Zuhura Faridi, mwenyekiti wa UWT mkoa huu wa Mtwara. Leo hii tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022, sisi wanawake wa mkoa wa Mtwara tumefanya maadhimisho ya sherehe za kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi. Sote tunatambua chama chetu cha Mapinduzi sasa kimetimiza miaka 45 toka kuzaliwa kwake 77. Kwa hiyo wanawake sisi wa mkoa wa Mtwara tukaona kwamba ni busara kutembelea mashuleni kuweza kuonana na watoto wetu, hususan watoto wa kike, kuweza kuzungumza nao, lakini pia kuwaelimisha juu ya Chama cha Mapinduzi na mpaka miaka 45 hii kuna matunda gani. Lakini matunda ya miaka 45 yameonekana kwenye shule. Mheshimiwa wetu Rais ameweza kusaidia kadri ya uwezo kuongeza madarasa, kuongeza viti, meza, lakini shule zingine ameweza kuboresha maabara. Kwa hiyo hilo peke yake tuliona tuna haja kubwa ya kuongea na wanafunzi ili watambue serikali yetu hii chini ya rais wetu mama yetu mpendwa Samia Hassan Suluhu nini kinachofanyika. Hilo la kwanza. Lakini pia tulikuja na zawadi mbalimbali. Tunatambua ili watoto waweze kutulia darasani na kusoma vizuri, kwanza wawe na afya bora, lakini pili waweze kuwa na uelewa mzuri mtoto anapopata lishe ya kutosha. Kwa hiyo pia tuliweza kuwaletea watoto kiasi cha chakula. Tunafahamu shule zetu watoto huwa wanapata chakula, nasi tukaonyesha mchango wetu pale. Lakini tumeweza pia kutembelea watoto yatima ambao wanasoma shule za msingi na wanalelewa tu na walezi, na wao tuliona tuwasaidie kwa kipindi hiki shule zimefungua, angalau wapate madaftari, wapate sabuni, wapate na chakula na wao. Kwa hiyo hilo tumeona tulifanye hivyo, lakini kubwa zaidi ni kuonyesha kwamba ndani ya miaka 45 Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. Hususan mkoa wetu wa Mtwara, naomba tuseme kwamba sisi tumeshikamana na Mama Samia vizuri sana. Kwa muda mfupi tumeona nini anachokifanya Mama Samia. Mkoa huu wa Mtwara miaka iliyopita ya nyuma tulipata tabu sana, hususan kwenye miundombinu, kuanzia kutoka nje ya mkoa wetu na hadi ndani ya mkoa wetu. Lakini sasa hivi miundombinu ni mizuri na bado barabara nyingi tumeshapata fedha na zinaendelea kutengenezwa. Lakini tumeweza kupata vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya. Mkoa wetu una wilaya 6, lakini hakuna wilaya ambayo imeweza kukosa hospitali ya wilaya, lakini pia hakuna kata ambayo imeweza kukosa kituo hata cha afya, hadi vijiji. Haya yote ni manufaa ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 45. Lakini siku hizo za nyuma Mtwara tulikuwa tunateseka sana na maji, lakini sasa hivi ni baadhi tu ya maeneo ambayo yamesalia, na bado serikali yetu chini ya Chama cha Mapinduzi, mama yetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu anaendelea kupambana na hili na ameweka ahadi yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Swala la umeme, zipo changamoto ndogo ndogo, lakini kwa mkoa wa Mtwara sisi ambao tumeishi Mtwara kwa muda mrefu tunaona sasa hii si changamoto kubwa kama iliyokuwa siku za nyuma. Siku za nyuma tumepata tabu sana, umeme tulikuwa tunaona kama ni kitu cha ajabu kwetu, lakini kwa sasa miaka 45 hii tuna imani wasioona wanaona na wasiosikia watasikia. Lakini pia na sisi leo tutoe tamko wanawake wa mkoa wa Mtwara katika maadhimisho haya, tutamuunga mama mkono na kupambana vikali na wale watu ambao wanambeza mama. Na sisi mkoa wa Mtwara tunasema rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, sio adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie.